Naam, mtazamaji, tupo na mzee wetu, mzee ambaye ni maarufu lakini pia ni mkongwe na ni nguli katika tasnia hii ya uigizaji nchini Tanzania, na ameshawahi kufanya kazi nyingi ambazo zilifanya vizuri, tamthilia za hapa na pale ambazo zilikuwa zikiruka kwenye luninga kubwa ikiwemo ITV, lakini pia hata sasa anazidi kufanya vizuri, na si mwingine bali ni mzee wetu tuko naye hapa. Atakwenda kutueleza the way ambavyo alivyoweza kushirikiana na Grace Mapunda. Karibu sana mzee wangu.
Asante. Mimi naitwa Hashim Kambi, msanii wa filamu na tamthilia hapa Tanzania. Tuko hapa katika majonzi makubwa ya kumpoteza mwenzetu. Kwa mimi ni rafiki mpendwa, alikuwa kama dadangu ambaye tulizaliwa pamoja. Wanasema undugu sio lazima kuzaliwa pamoja, lakini Grace Mapunda au Mama Kawele nimeishi naye vizuri sana.
Okay.
Tumekutana yapata miaka 30 iliyopita katika kundi la sanaa linaitwa Shirikisho Msanii Afrika. Tulikuwa nafanya mazoezi pale Sinza. Tangu nikutana naye pale ikatoka bahati tukawa karibu sana, na tulikuwa tukibishana kila siku. Yeye alikuwa anasema mimi ndo nimeanza kuingia pale Shirikisho, mimi naambia hapana, yeye ndo anaanza kuingia pale. Sasa nilipomuona mwenzangu ana kipaji kizuri sana cha kuigiza, nikasema sintomwachia huyu. Nikawa kila tukaanza kuigiza tamthilia zetu, tamthilia yetu moja ilikuwa inaitwa Uhondo wa Ngoma. Nilikuwa namuomba yeye ndio awe mwalimu wangu. Ninapoigiza nikimaliza namuuliza ameonaje. Akiniambia safi, namshukuru. Akika tukawa kama dada na kaka. Tumeendelea hivyo, tukaja kukutana katika tamthilia ambayo inaruka sasa hivi kupitia DSTV ya Huba. Mimi ndo naigiza kama mume wake pale, na yeye alikuwa anaitwa kama Tesa. Mpaka nilipokuja kuacha nikahamia Mombasa kwenye tamthilia ya Nyota. Lakini hatujawahi kuacha kuwasiliana mimi na marehemu Grace Mapunda. Yapata siku 4 tu iliyopita ndio nilipata habari ya ugonjwa wake. Mimi mara nyingi huwa namtumia nyimbo hizi za kizamani za Franco na nani anapenda. Sasa nikaona nyimbo, ngoja nimtumie Grace, nikamtumia. Akasema Hashim, akasema nitumie nyimbo moja inatosha nini? Yeye akanitumia hii mnaita voice note kwenye simu yangu au audio. Sasa ungenitumia nyingi alafu usinitumie huku, nitumie kwenye Telegram kwa sababu Telegram ina faili kubwa. Basi kesho yake asubuhi nikaenda kwa kijana akanidownloadia Telegram, nikaamua kumrushia nyimbo nyingi karibu ni 15. Lakini kila nikiingia pale niona comment zake nakuta zile nyimbo zote zina tiki moja. Na najua pale mpaka zile tiki mbili ndio ujue kwamba hiyo nyimbo imeingia. Nikaamua kuingia WhatsApp nikamtumia message kwa Grace, what is this? Nimekutumia nyimbo nyingi sana kwenye Telegram na mwenyewe uliniomba. Mbona sasa unijibu? Kama umepata au vipi na kujaingia? Sasa moja siku nikasikia amenitumia audio kwamba kaka, mimi sasa hivi ndo narudi kutoka kazini, lakini naumwa, siko vizuri, naumwa malaria. Nikamwambia pole sana. Je, umekwenda hospitali? Akasema hapana, sasa hivi nitameza Panadol tu. Nitaangalia mpaka kesho asubuhi. Kwa kesho asubuhi nikaamua kutuma message sasa ya kumsalimia kujua hali yake. Ndio mwanae akanijibu sasa kwamba baba, tupo Buguruni hospitali, mama amezidiwa, hapa alipo anatiwa drip. Nikasema nini kinamsumbua? Akasema labda ni uchovu, lakini hapa anatiwa drip. Nikamwambia haya, nitajua, nitakucheki jioni. Jioni nikaamua kutuma tena message, wanangu, hebu niambieni mama anaendeleaje? Wakasema baba, mama anaendelea vizuri na kwenda saa hizi tukapewa discharge ya kutoka. Nikasema nimefurahi kusikia hivyo. Kesho yake asubuhi sasa, jana ndio nikataka kutuma message kuulizia, nasikia message ya yule binti, akasema baba, mama amezidiwa, yuko Mwananyamala ICU. Nikaamua kupiga simu sasa. Kama ilikuwaje, sababu jana turudi nyumbani sawa sawa, lakini tulipoona amezidiwa tukampeleka Palestina, hospitali Palestina. Hapo ndo kaamua kumrifaa kumpeleka huko. Nikamwambia sasa nini kinachomsumbua mpaka imekuwa hivyo? Akasema baba, kifua kinambana. Kitu kama pneumonia hivi. Nikamwambia tu basi mimi nitakuja jioni huko Mwananyamala. Kwa jana saa 9 nilipotoka kazini nikaamua kwenda Mwananyamala, nikakuta wenzangu wachache pale. Alikuwepo JB, alikuwepo Tito, alikuwepo Ramigaris na huyu bosi wa tamthilia kubwa Bwana Aziz Mohamed. Na ilikuwa unaruhusiwa kuingia ndani moja moja. Basi tulipofika zamu yangu nikaingia ndani. Nikamkuta lakini hakuwa katika hali nzuri na alikuwa yuko kwenye usingizi tu. Kwa nilimfanyia dua pale nikatoka. Basi kabakia sasa kumwombea Mungu. Ndio asubuhi napata message ya watoto wangu, watoto wake wanasema baba, mama hayuko duniani. Hiyo ndio story ya Mama Grace Kawele, lakini mimi naye tumetoka naye mbali sana. Tulikuwa kama ndugu kabisa.
Okay, umetueleza the way ambavyo mlivyoshirikiana.
Ndio.
Kwa upande wako ni kitu gani ambacho utamkumbuka nacho? Upekee wake uko wapi katika tasnia hii ya sanaa kwa ujumla?
Grace tamkumbuka kwa mengi. Kubwa kwanza upendo. Sisemi upendo kwamba alinipenda mimi tu. Kokote ulikokaa na Grace uliona watu wengi anawapenda na watu wengi yeye alikuwa yuko tayari kushirikiana kwa chochote kile. Alikuwa ni mama mwadilifu na mama mwaminifu, lakini alikuwa anavaa uhusika wa mama wake. Alikuwa si mtu wa ovyo ovyo, hapana. Ukienda akijua kama huyu anachukua nafasi kama mwanangu, ataongea nawe kama mtoto wake, kwa sababu alikuwa na upendo fulani. Lakini alikuwa na maadili.
Hafu kubwa, alikuwa na nidhamu kubwa sana. Alikuwa akiambiwa muda fulani kazi, anakwambia Hashim, kesho saa fulani. Mimi nikiambiwa saa 5 kazini, sio naondoka saa 5, naondoka saa 3 au saa 4 ili nifike muda ule pale. Kwa hiyo nitakumkumbuka, sababu alikuwa na ushauri mkubwa sana kwangu mimi, na tulikuwa kama dada na kaka. Tulikuwa tunapanga mpango mingi sana tukiwa na utu uzima huu, ili tuje tuifanye tukiwa watu wazima. Ndio hivyo, bahati mbaya mwenzangu ameondoka.
Okay, asante sana, pole na msiba mzee. Pole yetu sote.
Asante sana.